Anayemshukuru ni yule anayetoa, na wasikudanganye, anayetoa ni mmoja, Mama Samia. Wanaume, huu mradi umeandikwa awamu ya pili, unakuja awamu ya tatu. Awamu ya pili unafika kwenye kituo cha kuchotea maji. Sasa awamu ya tatu ni wanaume, unganisha bomba mpaka ndani. Yaani mama anaoga ndani unamsikia, na wewe unaoga na kusikia. Wanaume tunakufa sana, na tatizo moja linasababisha tufe, mama akienda kisimani, we pressure juu. Samia oye! Amewaokoa.
Ndugu zangu wana Ngumbo, ndugu zangu wana Liwundi, huu mradi kazi zinaendelea. Zamani maji yalikuwa mbali zaidi ya ilivyo sasa, si ndio ndugu zangu? Lazima wote tuwasogezee walipo ili watu waondokane kuamka usiku. Wakina mama tutunze ndoa zetu, wakina mama mpo? Nani anataka kuamka usiku wa manane amwache mume wake? Meneja wa wilaya, ujumbe umefika. Hayo ni maagizo, tekeleza, hakuna kujitetea. Kazi yetu sisi, Dr. Samia amesema tumtue ndoo mama kichwani, maana yake asitembee umbali wa zaidi ya mita 400 kwa sasa. Wasogezeeni hao akina mama wakashiriki kwenye kazi za shamba. Akina mama mpo? Dr. Samia ameokoa muda, ametusogezea huduma ya maji karibu na makazi. Kwanza ametuongezea ustawi wa familia zetu. Unalala kuche na mumeo. Jamani, Dr. Samia hajafanya, amefanya.